Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kumtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku nyingine ambayo tumefika katika uwanja huu, lengo na kusudi kufundisha kilima cha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, kwamba watu wamtambue Mwenyezi Mungu na waweze kumwabudu, kwa sababu lengo na makusudi wanadamu kuumbwa na kuletwa katika ardhi, hawakuumbwa kwa ajili ya kazi nyingine isipokuwa kumcha Mwenyezi Mungu, kumfanyia Mwenyezi Mungu ibada. Na that's why na sisi Waislamu tuna jukumu kubwa sana ya kuwafikishia watu na kuwaeleza, njooni katika njia iliyo sawa baina yenu na baina yetu, muweze kumwabudu Mwenyezi Mungu wa haki. Kwanza Qur'an, nataka Qur'an 3:68 tusikie Mwenyezi Mungu anatuelezaje katika Qur'ani kuhusiana na masuala ya kuwaita watu. Sikiza aya mbili tu kabla nikuje upande yako. 3:68 Surah Al Imran. Mwenyezi Mungu anatuelezaje kuhusiana na kuwaita watu? 3:68 Qur'ani.
Audhu billahi minashaitani rajim. Inasema watu wanaomkurubia zaidi.
Qur'ani 3:64, 3:64, rudi nyuma kidogo tu. 64.
Sema, enyi watu mliopewa kitabu
Kwanza Mwenyezi Mungu anatueleza tuzungumze na hawa watu waliopewa kitabu.
cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manasara,
Na Mayahudi na Manasara. Sikiza ujumbe ulioko hapo.
njooni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu,
Kwanza Mwenyezi Mungu anatuambia tuwaite katika neno ambalo liko sawa baina yetu na baina yao. Neno gani hilo?
ya kwamba tusimwabudu yeyote ila Mwenyezi Mungu,
Kitu ya kwanza, tusimwabudu yeyote isipokuwa Mwenyezi Mungu. So ibada inafaa kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Malizia.
wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote,
Wala tusiwe washirikina tukamshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote, yaani tukaabudu Mungu kupitia fulani ama kupitia kitu fulani. Na
wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya
wengine, yaani baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu. Yaani tukachukua kwa mfano watu wanamchukua Nabii Isa ibn Maryam, Yesu mtoto wa Mariamu, wanamfanya ndiye Mungu badala ya Mwenyezi Mungu. Ni makosa kuwafanya baadhi ya binadamu kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu. Malizia.
au pamoja na Mwenyezi Mungu.
Au kafanya pamoja na Mwenyezi Mungu, ukasema Mungu hawezi kuwa mmoja, lazima Mungu awe wawili au watatu. Hii ni makosa, unaingia katika shirki na ni makosa makubwa sana na ni dhambi kubwa sana. So kazi ambayo Mwenyezi Mungu ametupa kubwa ni kuwaita watu na kuwaambia wamwabudu Mwenyezi Mungu ambaye ni mmoja peke yake bila kumshirikisha na chochote. Kwa sababu dunia ya sasa watu wengi wanahubiriwa namna ya kufaulu katika dunia, wala hawaelezwi kuna mambo mengi kuliko dunia na beyond dunia. Hii dunia tunaishi kwa muda mchache, kisha unaondoka tena, unasaulika kwa muda wa siku chache sana. Leo ukiulizwa babu ya babu yako hata umujui, alisahaulika. Yaani mwanadamu anasaulika, ukifa unaliliwa kwa muda mdogo sana. Kisha wale labda hata watakulilia ni wale labda family, mke wako au nani, au wakose hata kukulilia. Wengine hata wanakusahau kwa dua. So lazima ukiwa duniani we mwenyewe ujifanyie khairati yako, yaani ufanye mambo yako, ufanye ibada wewe mwenyewe, kwa sababu utaenda kupewa kitabu chako wewe mwenyewe ndio utaulizwa. Kabla hajaulizwa yeyote, kwanza wewe unaulizwa amali zako. So kama unatoa sadaka, unatoa kwa ajili ya nafsi yako. Ukifanya ibada ni kwa ajili ya nafsi yako. Kwanza ujiangalie nafsi yako, kisha ndo uweze kufanya mambo mengine. Kaka, mimi wananiita Salim, wewe wanakuita nani?
Daniel.
Danieli. Danieli jina kubwa sana pia hilo. Danieli. Asanti. Mkristo au Muislamu?
Mkristo.
Mkristo. Hivi Mkristo unaenda dhehebu gani?
Mimi naenda kanisa la AIC.
AIC. Okay. Asante sana. Leo umesema, lakini kabla una swali yote ungependa labda kuuliza ulikuwa nayo?
Hapana, labda ni tulie kidogo.
Oh, so haukuwa na swali. Na kufunza mambo mawili ambao ni mambo makubwa sana. Katika AIC huwa mnafunzwa kuna Mungu na Yesu au mnafunzwa aje? Kwa sababu wewe ni mtu mzima na umeenda huko kwa muda.
AIC mnafunzwa kuna Mungu na Yesu au kuna Mungu na manabii, na sifa ya Mungu na manabii ni gani unaweza jua?
Sifa ya Mungu, si alikuja kuokoa?
Mnafunzwa Mungu alikuja kuokoa watu. We. So kuna Mungu na kuna Yesu, ama Yesu ndio Mungu? Mnafunzwaje pale? Kwa sababu
Si Mungu ndio Yesu?
mnafunzwa Mungu ndio Yesu. We, poleni sana, kwa sababu sisi katika kufunzwa kwetu tunafunzwa kuna Mungu na kuna manabii. Na manabii hawawezi kuwa Mungu, kwa sababu manabii wanazaliwa na wanawake, wakati Mungu hazaliwi. Sawa eh? Hawa manabii wanatokana na watu, wakati Mungu hajatokana na binadamu. Pata vizuri eh? So, kwanza sikiza sifa ya Mungu ambayo sisi Waislamu tunaelezwa yuko namna gani. Suratu Ikhlas anza 1 mpaka 4.
Naam, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu inasema, sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja.
Naam.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote
Tulia kwanza, tunaambiwa huyu Mungu ni mmoja. Kisha tunaambiwa huyu Mungu mmoja ndiye anayefaa kukusudiwa na viumbe vyake vyote. Maana viumbe vya Mungu vyote vinafaa kumkusudia Mwenyezi Mungu. Ukisikia viumbe vyote, kuna malaika, kuna majini, kuna binadamu, kuna wanyama, kuna kila kitu vinafaa kumkusudia Mwenyezi Mungu. Maana yeye ndio kaviumba. Malizia
kwa kumwabudu na kumwomba
tena kwa kumwabudu Mungu peke yake na kumuomba Mungu. So wewe umeletwa duniani ili kumuomba Mungu. Malizia.
na kumtegemea.
Na kumtegemea Mungu.
Hakuzaa wala hakuzaliwa,
So sifa ya Mungu, hakuzaa wala hakuzali, lakini Yesu alizali.
Hakuzaliwa. Kuzaliwa.
So hawezi kuwa nani? Hawezi kuwa Mungu kwa sababu Mungu hazaliwi. Umenielewa? Sijui kama unaelewa. Yaani Mungu hakuja ati akawa kitoto kidogo kabebwa. Ati Mungu anafungwa napi. Ati ukipitia pale unasema ati nimepata Mungu pale akifungwa napi. Subhanallah. Hakuna kitu kama hiyo. Unanipata vizuri eh? Ati Mariamu akitembea akipatana na wanawake ati anawaambia Mungu yuko tumboni mwangu. Hakuna kitu kama hiyo. Maanake Mungu sio binadamu. Mungu ako beyond hiyo kitu watu wanataka kumweka. Kuna binadamu na kuna Mungu, ni vitu mbili tofauti. Na Mwenyezi Mungu ndiyo marejeo yetu yote, na tunapopata shida tunamuomba Mwenyezi Mungu. Malizia chini.
wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Na Mwenyezi Mungu tunaambiwa hafanani na chochote. Na ukiona Yesu alikuwa anafanana kama nani?
Malaika.
Yesu alikuwa anafanana kama mwanaume kwa sababu alitahiri siku ya ngapi?
Saba.
Ya 8. Unaona eh? Na wanaume huwa wanatahiri, maanake alikuwa na ile sehemu ya kiwanaume. Unanipata vizuri? Wakati Mungu hafananishi na chochote kwa sababu hana mfano Mungu. Unanipata vizuri eh? So Mungu sio mwanaume wala sio mwanamke. Mungu hana jenda. Sisi wanadamu ndio tumepewa hizo jenda. Umenielewa vizuri? So kuna tofauti kubwa sana kati ya Mungu na Yesu. Kubwa kabisa. Sikiza Yesu anasemaje? Quran 5:72.
Qurani 72.
5:72. Poleni sana kwa sababu nyinyi mi naona ni innocent inheritor kwa sababu hamfunzwi mambo mengi kuhusiana na nabii na Mungu na malaika. Nyinyi huwa sana sana huwa mnaangalia mafunzo ya kufaulu. Wewe utapata mtu akisema Jumapili hii tuko na ibada ya kufunguliwa minyororo upate utajiri. Sasa saa yote ni kupata utajiri. Hauhubiriwi kando na utajiri kuna mambo mengi. Sasa wewe unahubiriwa kufaulu, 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 utajenga nyumba, sijui ukifanya hivi, sijui utanunua gari. Sio kabla hujawekewa hiyo yote. Anayetoa riziki ni Mungu, na kama Mungu hajakuandikia riziki hauwezi ukapata. Hata uhubiriwe mara 50 ati utatajirika, kama Mungu hajasema huyu ndugu atatajirika, huwezi, kwa sababu anayetoa riziki ni Mungu, sio binadamu. Anayempa mtu utajiri Mungu, anayemnyima mtu utajiri Mungu.
Kila kitu kinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Anayempa mtu watoto ni Mungu na anayemnyima mtu watoto ni Mungu. Sio nguvu zako za kiume ndio zinasababisha upate watoto. Hapana, ni Mungu ndio anasababisha upate watoto. Kuna watu wengi wako na hiyo nguvu ya kiume lakini hawapati watoto kwa sababu Mungu hajawajalia wapate watoto. So anayepeana watoto Mungu na anampatia anavyotaka. Ama wewe uliandika barua uzaliwe ukiwa mwanaume Kenya?
Hapana.
Si wewe ulijipata? Hiyo ni mapenzi ya Mungu ndio amesababisha uzaliwe hivyo. Sikiza Qur'an 5:72.
Naam, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu inasema, bila ya shaka wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam,
Naam. Bila wasiwasi. Qur'an nasema wamekufuru wale wanaosema Yesu ni Mungu. Wameingia katika kufuru. Malizia kwa nini?
na hali ya kuwa Masihi alisema,
Na hali ya kuwa Masihi Yesu mwenyewe alisema,
enyi wana wa Israeli,
enyi wana wa Israeli.
mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu na Mola wenu.
Sikiza, aliwaambia watu abuduni Mungu wangu na Mungu wenu. Hakuwaambia mniabudu mimi, hapana. Yeye anawaambia muabuduni Mola wangu na Mola wenu, Mungu wangu na Mungu wenu, kwa sababu yeye anajua Mungu yupo. Yaani hata shetani shetani mwenyewe anajua Mungu yuko. Shetani si Mungu. Unanipata vizuri eh? So Yesu si Mungu, Yesu ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Anapewa ujumbe, analetea wanadamu. So AIC hawakukufunza hiyo, lakini pole, ndio umekuja kwa Waislamu anakufunza hilo. Umeelewa? Alete Biblia 21:11 kitabu cha Mathayo
Mathayo
21:11. Umfunze kaka kidogo ndio nipate maswali. Naona mchungaji yuko kule kando kando akaribie. Naona ananiambia ati TikTok. TikTok tunaweka kitu kidogo sana. Video full iko YouTube. Kiandika Salim Dawa utaipata 21:11.
21.
11. Wala mimi si edit video hii, venye naichukua ndio naiweka hivyo hivyo. 21:11 Mathayo. Sikiza.
Makutano wakasema,
Mkutano walipokuwa wanamuona Yesu macho kwa macho wanasema
huyu ni yule nabii Yesu
huyu ni yule nani?
Nabii Yesu.
Nabii, sio Mungu. Wanamjua huyu ni yule nabii Yesu. Wa wapi?
wa Nazareti ya Galilaya.
Tena alikuwa ametoka wapi? Nazareti ya Galilaya.
Galilaya.
So kuanzia leo ujue Yesu ni nabii wa Mwenyezi Mungu na anapewa ujumbe, analetea wanadamu. Kuna overall boss ambaye ndio Mwenyezi Mungu na yeye peke yake ndiye anafaa kuabudiwa bila kushirikishwa na chochote. Umenielewa eh? So karibu sana katika Uislamu. Haya, karibu sana. Na nataka nipate hizo maswali sasa. Karibu brother. Niita Salim Ngugi wa Nyoike. Wewe anakuita nani?
Mi bado ni Wilberforce.
Wilberforce. Asante sana. Leo injika swali waulize Waislamu. Mchungaji lakini eh? Si ati eh. Wewe sema kama mchungaji, mchungaji, kama deacon, deacon, tujue kabisa tunaongea na Mchungaji.
Mchungaji.
Sasa ukisema mchungaji tunatulia. Tusikize ukiporomosha vyombo. Haya, injika swali ambao ungependa kuwauliza Waislamu kwa leo.
Bado nimesikia hapo ukisema Yesu bado ni nabii.
Ngoja kwanza. Usidandie swali ya mtu yoyote. Nimekupa nafasi ya kuuliza swali. Wewe usiniambie venye nimeeleza huyo huyo mambo yangu na yake imeisha.
Nauliza
Na usiingilia ikaonekana yeye hajui. Hapana, yetu tumemaliza. Wewe swali ambayo uko nayo gani ya kuwauliza Waislamu?
Yesu.
Kiwanja yako.
Haya. Kati ya Mungu na Muhammad. Muhammad kuna kitu ameumba dunia yote? Kwa hii dunia kuna kitu chochote Muhammad ameumba?
Ndio swali yako hiyo. Asante sana. Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajaumba kitu chochote duniani, kwa sababu Nabii Muhammad yeye ni nabii wa Mwenyezi Mungu, yeye sio Mungu. 18 110 Qur'ani.
18.
110 kama sijakosea. 18 Qur'ani. Qur'ani 18 110. Sikiza habari. 18 110 Qur'ani.
Naam, sikiza habari, tuache kwanza kugugo.
Tuko hapo.
Tulia kidogo, nataka nikupeleke pole pole ndio uelewe. Kuna tofauti kubwa ya Mungu na Muhammad. Muhammad ni nani na Mungu ni nani? Sikiza habari.
Naam, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu inasema, waambie bila ya shaka mimi ni binadamu kama nyinyi,
Ehe. Hey. Ehe. Kwanza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia bila wasiwasi, mimi ni binadamu kama nyinyi. Malizia.
isipokuwa nimeletewa wahi tu.
Ehe.
Ndiyo tofauti yangu, ninaletwa wahi ya kwamba
Tulia. Tofauti yake na sisi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwamba yeye analetewa ufunuo. Maanake yeye ni mtume analetewa ufunuo, ndio tofauti yake na sisi. Yeye ni binadamu lakini ako na cheo ya unabii kwa sababu analetewa wahi, maanake ufunuo, lakini yeye sio Mungu. Sikiza habari za Mungu 6:101 Qur'an.
6:1.
101 Qur'an. 6:101 Qur'an. Manake mimi mchungaji hata kabla akiweka tu hoja najua kwenye anataka kwenda na najua vizuri kila kitu naweka vizuri. 101 Qur'an.
Yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Aha. Sikiza, yeye Mwenyezi Mungu ndiye muumba wa mbingu na ardhi. Aha.
Inamakinikaje awe na mwana hali hana mke?
Aha. Malizia.
Yeye ndiye aliyeumba kila kitu,
Sikiza, Mwenyezi Mungu ndiye ameumba kila kitu. Aha.
isiyo baadhi yake kavizaa.
Sio ati baadhi ya vitu Mungu amezaa, hapana, yeye ndio muumba wa kila kitu. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ni mtume analetewa ufunuo na malaika kutoka kwa Mungu. So yeye ni nabii wa Mwenyezi Mungu, yeye sio Mungu.
Okay, katika kazi za nabii wenu Muhammad kuna mahali aliwahi tembea juu ya maji akafufua aliyekufa. Kunayo?
Kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakupewa hiyo kazi. Hiyo kazi ya kufufua, sijui ya kufanya nini, hiyo sio kazi yake. Kazi yake iko maalumu aliyopewa 33:45 Qur'an. Sikiza kazi yake aliyopewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manake hata nabii, hakuna nabii aliyefanya bahari ikawa njia isipokuwa Musa tu peke yake.
33.
33:45. Kila nabii kuna mission anayotumwa nayo. Hatumwi na the same na mission ya mwenzake. Sikiza vizuri.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu inasema, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu,
Aha. Ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu.
kwa yakini sisi tumekutuma, tumekuleta uwe shahidi na mtoaji wa habari nzuri
Sikiza, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa, wewe tumekutuma kwanza uwe ni shahidi na uwe mtoaji wa habari nzuri. Malizia chini.
na muonyaji,
Na uwe ni muonyaji. Hizo ndio kazi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepewa. Malizia chini.
na uwe muhitaji wa watu kwa Mwenyezi Mungu
Na kazi yake nyingine ni kuwaita watu katika njia ya Mwenyezi Mungu. Maanake alikuwa akifanya dawa, anawaita watu waje katika njia ya Mwenyezi Mungu. Malizia chini.
kwa idhini yake, na uwe taa itoayo nuru.
Tena Muhammad ni taa ambayo inatoa nuru. Yanaambiwa awe taa itoao nuru. Hizo ndio kazi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepewa. Kazi yake ni kuwaita watu na kuwalingania kwa Mwenyezi Mungu, na ni taa itoao nuru. Ndio kazi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Okay. Katika Uislamu nyinyi mnaamini kuna Roho Mtakatifu?
Asante sana, swali yake nzuri. Waislamu mnaamini kuna Roho Mtakatifu? 16 Qur'ani 105.
6.
105 kama sijakosea. Ameona Yusuf hapa, Suleimani atanikumbusha. Aha.
Wanaozua ni 12 ndio hii.
102, 102, 102.
Na Mwenyezi Mungu anakupigieni.
102, 102, 102, rudi nyuma. 16 102, Aha.
Sema Roho Takatifu.
Ameuliza kama tunaamini kuna Roho Mtakatifu. Sasa hii ni Qur'an.
Inasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kul, sema,
Roho Takatifu,
Roho Mtakatifu, yani Jibril.
yaani Jibrili.
Tunamjua mpaka jina huyo Roho Mtakatifu, jina yake anaitwa Malaika Jibril. Tunamjua na tunaamini Roho Mtakatifu tena vizuri sana. Naona mchungaji unachungulia, ndio hivyo. Sijasoma kwa Biblia, kwa Qur'ani. Chungulia vizuri kabisa.
Tuko nawe, twende twende twende.
Tunaamini kabisa. Wewe umeniuliza kama tunaamini yuko, tunaamini kabisa, tena yuko katika Qur'ani. Tunaamini Roho Takatifu na jina yake anaitwa Jibril. Tunaelezwa kila kitu kumuhusu.
Munapo swali kwetu ni kuabudu. Munapo swali hivyo, yeye hudhirika kati yenu. Munapo swali yeye hudhirika kati yenu.
Kuudhirika namna gani yani? Hebu fafanua vizuri ili tumuelewe vizuri.
Kama kushuka, yani kama kushuka,
Oh, ati tukienda kuabudu ati Roho Mtakatifu anatushukia?
kuonekana ya kukutia nguvu.
Oh, anaonekana? Aonekani, malaika hatumuoni. Wewe usaiona Roho Mtakatifu?
Twende kwa Biblia.
Kabla sijaenda huko, nataka kidogo ndio nikumalizia hapa. Tutaenda ndio nauliza, ndio nataka nikuelewe.
Hujanielewa
Unaponiambia tu wakati naabudu kama namuona, je, wewe Mkristo usaiona Roho Mtakatifu ndio uniambie ni mweusi ama mweupe? Kwanza tumalizane hapo ndio nikuelewe.
kitu kama hiyo. Kuongea na ndimi
Wewe uko naye Roho Mtakatifu?
mimi niko nayo.
Hebu ongea na ndimi nisikie.
Huwezi ongea hivi hivi ye.
Ala, sasa itakuwaje uko naye na uwezi ongea hivi hivi?
Sasa kwa ufupi, ashukangi kwenu.
Ngoja kwanza, nataka tuelewane vizuri. Hii mimi na hii ya kuongea ati na ndimi, mimi naona ni watu tu wanabadilisha majina ya magari. Unasikia? I want a ray, I want a ray with a carrier. Maana yake anataka range ikiwa na carrier. Oh baba kurinai. What a hiyo ni story hiyo. Sasa mimi nilikuwa nataka wewe, kama wewe unajua, uongee na lugha mpya. Kwa mfano uongee na lugha yangu ya Kikuyu sasa, na wewe sio Mkikuyu, nisikie kama utajua, kwa sababu hiyo ndio kuongea na lugha mpya, lakini sio kuongea story mtu ajui ati oh baba kulinai, kwa sababu Wakristo wengi kwanza hiyo hawana. Kwanza SDA pia hawana hizo kuongea na lugha mpya ati oh baba kurinai, oh na want hawana. Katoliki ukienda hawana. Kwani Roho Mtakatifu anaseremkia Wakristo wengine, kuna madhehebu mengine hateremki? Because najua wako hapa, hata SDA wako hapa, hawaongei na lugha mpya. Na ukiuliza Mkatoliki aongei na hizo lugha mpya, mimi naonanga hiyo ni dili ya kupiga piga hivyo. Sisi tunaamini Roho Mtakatifu yuko, lakini hiyo story ati ya kusema I want a carrier with a kita, oh baba kurinai. Hiyo chichi sinifusho ikiteremka hiyo. Hiyo sio kuongea na lugha mpya my friend.
Na kujibu.
Unanijibu nini?
Unajua
Wewe umeniuliza swali, nataka tumalizane na swali yako. Umeniuliza kama tunaamini Roho Mtakatifu nikakupatia. Ukaniuliza tukiabudu tunamuona akituteremkia, nikakwambia haonekani na hii macho. Sasa wewe unamuonanga? Kwanza tumalizane na hiyo ndio tuende hiyo unataka kujibu, manake unajibu kitu sijakuuliza. Roho Mtakatifu anaonekananga na hii macho?
Roho Mtakatifu hawezi onekana na macho yako ya kimwili.
Bas, ndio hiyo. Sasa sisi hatumuonangi, tumeambiwa yuko, tunamwamini.
Sasa sasa amumuoni.
Hatumuone.
Hayuko kwa.
Hata wewe humuoni. Wewe na mimi the same, humuoni hata wewe.
Hapana, hapana. Kama wewe muoni sio ati mimi pia simuoni.
Wewe unamuonanga?
Mimi umuona wakati naomba.
Ako karagani?
Huwezi muona macho ya kimwili.
Ala, kwani wewe
Macho ya kiroho.
ngoja, hawa wachungaji wanataka kutuhadaa.
Kidogo kidogo
Yeye ananiambia, yeye anamuonanga. Nikimuuliza ako karagani ananiambia huwezi ona na hii macho. Kwani yeye ako na macho ingine anaona na hiyo macho inapomuona kwani haimuonyeshi kara yake?
ndio nasema acha kidogo tu nikujibu.
Na ni mwanaume au mwanamke?
Unaona nini? Wakati kama we umesema jini lipo, si ndio? Si pia tunajua jini lipo, lakini linatuogopa sisi wa Kristo. Huenda linaweza kuwa linacheza na nyinyi linawafahamu. Huenda ni viumbo nini ndugu zenu, sijui. Lakini jini wewe jini
Usichanganye. Ukiingia kwa jini alafu kuongeza maneno, nyinyi ndio mnatoa jini kila Sunday. Maanake hiwaogopi. Kama inawaogopa haingekuja huko, lakini kila Sunday pepo toka in the name of Jesus. Alafu hii Sunday ingine pepo toka, atakuogopaje na anakuja kwako?
Kidogo.
Wewe wacha kama ni kwa majini ukiingia tudili na majini. Tumalizane na Roho Mtakatifu. Mchungaji leo sitaki unihepe kokote.
Sikuwepi na kuleta.
Tumalizane na Roho Mtakatifu. Kama ni jini unataka nitakuonyesha majini wako kibao.
Haya, kaonyeshe basi.
So tuingie kwa majini.
Inakaaje?
So tutoke kwa Roho Mtakatifu.
Na mmoja akitoka saba
Jini ni roho pia.
Unajua nataka tuende kwa mstari baada ya mwingine.
Yes.
Eh?
Nataka kukuonyesha.
Kwanza wewe umesema uko na roho we.
Wewe ndio umesema.
Oh, so una.
Mimi niko naye.
Uko naye? Acha nikague kidogo. 9:7 Hosea. Kidogo tu kama hiyo roho ni wa kweli ama ni gani? Unajua mchungaji huyu. Alafu anataka turuke mambo ya roho tukimbie kwa majini. Majini mada kubwa.
Nataka yani nikulete ndio uelewe.
Majini hata hapa majini wamo.
Wako hapa, wako hapa.
Ni viumbe ambao hawaonekani na hii macho yetu. Na ukisikia mtu anakuambia nimeona jini, muongo, jini haonekani hivi hivi.
Lakini ukikiri Yesu litajipuka, litakimbia liende.
Litakimbiaje wakati Yesu katika wanafunzi wake kuna jini mmoja?
Anaitwa na
Nitakuonyesha. Tulia. Wewe ukija kwa majini umefika. Wewe usiwe na wasiwasi. Wacha kwanza nimalizane Hosea 9:7 tumalizane mambo ya roho tuingie kwa majini. Wachungaji leo tunaenda pole pole. Na sadaka sitaki niguzie sana. Manake hapo najua inaweza chemsha kiwanja mara moja hiyo. Hiyo sitaki. Hiyo inachemshanga kiwanja we. Enda mwisho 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 kabisa. Hosea ni huku mwisho kabisa. Enda kabisa huko mwisho. Hosea 9:7. Ama acha Suleimani aku nini, alafu kesho ndio hivyo hivyo. Utanini? Inshallah. 9:7 Hosea. Naona hata saa fungua yake. Anakagua kagua. 9:7 Hosea. Tumpeleke tu pole pole.
9:7. Siku ya kupatilizwa, siku za kupatilizwa zimekuja,
Siku za kupatilizwa zimekuja.
siku za kulipa zimefika. Israeli atayajua hayo.
Israeli atayajua hayo.
Huyo nabii ni mpumbavu.
So ukiona kwanza mtu anajiitaita nabii ujue kumbavu.
hiyo ni Muhammad ama
Atakuja. Atakuja.
hawajasema jina, nabii tu.
Hawajasema jina.
Wakati nabii Muhammad ni nabii pia.
Kwani Yesu si nabii?
Rudie tu, watu hawajasikia.
Rudia malizia.
Siku za kupatilizwa zimekuja, siku za kulipa zimefika. Israeli atayajua hayo. Huyo nabii ni mpumbavu, huyo mtu mwenye roho ana wazimu.
Imesema ukiona mtu naye anasema ako na roho, ako na nini? Wewe ni mtu wa majini wewe.
Akiwemo Muhammad ama
Muhammad hajasema ako na roho. Wewe goja kwanza.
si ni nabii?
Twende.
Imekiri juu nabii.
Goja, mambo ya nabii imemaliza, ikaja huyo mtu.
Si ni chapter 7 yote.
Ukisikia kabisa, ukisikia mtu anasema ana roho, utajua ako na nini?
Ukisikia mtu ni nabii, nabii lazima kuwe na roho, kumaanisha Muhammad.
Haijasema nabii lazima akuwe na roho. Usibadilishe mada.
Hapana.
Usibadilishe mada. Unajua wachungaji mimi nawajua, anapoona ukweli inaanza kuingia, anajaribu njia ya kuhepa. Aliyesema ako na roho ni Muhammad ama ni wewe?
Hebu rudia hiyo 7 vizuri. Twende step by step. Kwa sababu
Hebu enda step by step nimalizane na huyu
Haya, sawa.
uache huku Muhammad na
mchungaji.
Siku za kupatilizwa zimekuja, siku za kulipa zimefika.
unakimbilia nabii wakati.
Israeli atayajua hayo. Huyo nabii ni mpumbavu.
Huyo nabii mgani? Nabii mgani?
Sasa
Kama si Muhammad ndio nabii.
goja.
Ni mpumbavu. Endelea.
Nisamuelewa huyu.
Hapana.
Kabisa usihepe mchungaji, anajaribu kutudivert kwa Muhammad.
Sikuhepa.
So Muhammad ametajwa kwa Biblia, si ndio?
Sasa huyo ni Yesu.
Ndio nauliza, ametajwa kwa Biblia.
Huyo ni Yesu.
Unajua?
Huyo ni Yesu.
Unajua wachungaji mimi nawajua, na hii ni njama ya kuhepa. Asaona maji imezidi unga, anataka kukoroga uji sasa.
Sikuhepa, tufafanulie. Aanzie juu akiteremka.
Goja. Wewe njoo ndio unaonekana mwalimu wa mchungaji. Unajua usiwe nje na ndio unaongea kuliko mchungaji. Aya.
Hapana.
Goja, nataka tuende pole pole.
Yes.
Mtu akijiita nabii, Muhammad hajajiita nabii, ameitwa na Mungu kuwa ni nabii na mtume. Sawa? Yesu ameitwa na Mungu ni nabii na mtume. Sawa? So hapa wanaongelewa watu feki ambao wanajifanya kama wewe unajifanya uko na roho.
Maanake ukiona mtu anasema ana roho ni wazimu inamsumbua, na ndio tumemuuliza hiyo roho karagani, hajui. Hiyo roho anaongea na lugha gani? Tukamwambia aongee, hajui kuongea. Si nimempa nafasi aongee kwa roho, akasema hata hawezi saa hii. Maanake hiyo unakuja kuwachezea watu akili ili upate manufaa kwa watu. We una roho, we ni mtu kama mimi, tunakula githeri na wewe, ni kujifanya unajifanya una roho, una. We ni mtu kama mimi. Wacha kujipandisha daraja ambayo hakuna.
Manabii wengi wako makanisani.
Na manabii wamejaa kanisani ndio tunaona, lakini tusiende huko. Una swali nyingine? Maanake saa muelewa, anajaribu kuhepa hepa. Kama ni majini tuingie kwa majini tumalize, ama uko na swali nyingine?
Umesoma hiyo kifungu imekukata, ndio maana umewaka sana. Hiyo ni nyeti imejikamata. Hapana, kwa sababu imekiri nabii mpumbavu. Si unaona?
Sie 21:11 Yesu nabii 11 kitabu cha Mathayo.
Wapi kaandikwa Yesu nabii? 21:11 ni
Kumbe huna habari. Oh, na wewe unasema una roho. La haula wala quwata illa billah. Sasa wewe ndio mchungaji na wafuasi watakuwaje kanisani?
Tayari sasa.
La haula wala quwata illa billah.
21
21:11 kitabu cha Mathayo.
21:11 anasema, makutano akasema, huyu ni nabii Yesu wa Nazareti ya Galilaya.
Biblia inasema vizuri Yesu nabii wa Nazareti ya Galilaya. Sasa wewe hata kusoma kwenyewe hujasoma kitabu cha Biblia.
14:6 Yohana.
Ndio nauliza kabla tujaenda 14:6. Sasa umeona ni nabii?
Nani walisema? Nani walisema? Rudia hiyo.
Biblia maneno ya nani?
Rudia hiyo kifungu.
Ndio nataka nijue, hubiria watu. Mchunga, sitaki tu waste time. Biblia hii maneno ya nani?
Naomba urudie hiyo kifungu ndio nikufafanulie vile unauliza.
Sina shida. Nataka utueleze Biblia maneno ya nani? Kwa mfano Qur'ani ni maneno ya Mungu. Biblia maneno ya nani?
Rudia hiyo kifungu nikujibu. Kwa sababu usione ni mimi ndio naongea, useme wewe ndio hawa ndio wanaongea.
Hiyo itakuwa wasting of time sasa.
Hapana.
Sawa mchungaji, sasa kuelewa.
Aya, maliza na 14:6 Yohana.
Sawa, tanini kesho. Haya. Nani huyo mwingine ako na swali? Ni sawa. Huyo hapana, huyo hapana. Huyo hapana. Huyo hapana. Huyo hapana. Ushe jina.
Naitwa Michael.
Aha, Michael, asante sana.
Juzi tukaongea hapa, kuna maelezo sikufahamu kabisa.
Asante, lete leo tuone kama utayaelewa. Nakaribia hapa. Manake mambo ya Mungu yanataka seriousness, sio mchezo.
Ulisema muda umeisha.
Muda leo ni mapema.
Naomba turudie mambo ya Nabii Isa vile 96:2 Quran
90
na 6:2 kidogo tu,
96:2. Hebu soma Qur'an. Ainjike hizo hoja zake.
96.
96 96:2 Qur'an.
96:2 kama sijakosea
Anataka hiyo hoja.
Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Soma kwa jina la Mola wako aliyeumba, amemuumba mwanadamu kwa pande la damu. Soma na Mola wako ni mkarimu sana.
hapo.
Hapo ndio anataka.
Kwa hivyo Mola ameumba kwa pande la damu,
Mwanadamu, sio Adamu.
ameumba mwanadamu kwa tone la damu.
Kwa pande la damu.
Ni tone pande ni tone pia,
Hebu rudia. Tone ni ile, kuna kipande.
Pameandikwa pande, sio tone.
Yaani maana yake wakati mimba inaanza kunini inakuwa ni damu.
Kuna tone na kuna pande. Ni vitu
Na ndio nikakwambia kidogo ungeingia biology hatungesumbuana.
pande ni piece, drop ni
Kwa sababu mwanamke anapolala na mwanaume inayoingia ni kitu inaitwa sperm. Ikiingia inatengeneza pande ya damu, na ndio mwanamke akiavya mimba, akitoa mimba huwa inatoka ikiwa damu, haitoki ikiwa binadamu, kwa sababu ni ndogo bado haijakuwa. Ikikaakaa miezi ndio inakuja ikivarishwa nyama, ikikua. Sasa akitoa itakuwa ikiwa binadamu, lakini mwanzo hii inakuwa ni pande la damu.
wala sina shida na hiyo.
Naam.
Mwanadamu ameumbwa na pande la damu, ingawa Korani zingine zinasema tone, tafsiri zao.
Naam. Naam. Naam.
Hebu soma 3:59 Korani,
3:59 Qur'an.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu 3:59, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
na kabla hujasoma Hilo pande la damu umesema ni kutokana na mwanaume na mwanamke, ndio pande la damu linapatikana, alafu mwanadamu anakuwa, sio? Maelezo yako.
Mimi nimekueleza hivi, katika chochote kinachokuwa katika tumbo la mwanamke anachokiumba ni Mungu.
Naam.
So lazima kipitie malha hiyo, ikuje damu ikuje nini, ni Mungu anaumba anavyotaka katika tumbo la binadamu.
Na mwanaume anahusika.
Mwanaume anahusika wakati wa kutia mbegu, lakini kuna watu wanapatikana bila wanaume. Hekima ya Mungu hiyo.
Umeanza kuruka tena.
Sijaruka, wewe soma.
3:56. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Bila shaka hali ya Isa kwa Mwenyezi Mungu ni kama hali ya Adam, alimuumba kwa udongo kisha akamwambia kuwa, basi akawa.
Asante.
Aya, tukome hapo. Kulingana na Biblia, Yesu mnaita Isa aliumbwa kwa tamko tu, si kwa kuhusika kwa mwanaume. Ile Qurani ile ya ingine imesema ni pande la damu. Mbona sasa hapa inaruka inasema aliumbwa kwa udongo kama Adamu?
Asante. Ile ingine haijamzungumzia Nabii Isa ibn Maryam.
Lakini
Hii umetoa inazungumzia namna Nabii Isa ibn Maryam alivyopatikana kwa tumbo.
naam.
Mwenyezi Mungu anasema, alisema kun fayakun, Maryam awe na mtoto akawa. Sasa namna ile mimba ilikuwa inabadilika katika tumbo la Mariamu, Mungu anajua. Inabadilika, inakuja tone la damu, inakuja nini, hiyo Mungu anajua. Lakini yake haikutumika mbegu ya kiume. Mungu alisema iwe, ikawa.
So ukweli ni kwamba Yesu aliumbwa tofauti na wanadamu wengine.
Asante sana. Katika maumbile ya Mwenyezi, ni kweli, katika maumbile ya Mwenyezi Mungu anaumba sampuli nne, kwa sababu Adam ameumbwa tofauti na mimi na wewe. Adam hana kitofu, sijui kama unajua hivyo,
Briko Kond.
hana, kwa sababu yeye hajaingia kwa tumbo la mwanamke Adam, na Adamu hajakuwa mtoto, hajapitia utoto.
Ana.
Nakupa elimu mpya hiyo, una uko nayo.
Hiyo niko nayo. Niko nayo.
Maanake yeye aliumbwa akiwa mtu mzima, akaambiwa kuwa, akawa, akaamka akiwa mtu mzima. So yeye Adamu hajapitia utoto kama mimi na wewe na Yesu. Na Hawa naye hivyo hivyo ameumbwa kutokana na ile ule udongo uliomuumba Adam, akawa mwanamke. So Hawa pia hana kitofu wala hajapitia katika malha ya kuenda kwa tumbo ya yeyote. So hawa wanadamu wawili hawajakaa kwa tumbo ya mtu yoyote.
Na vitabu vingine zinasema hawakuwa bikira hata hivyo.
Hati yako bikira.
Vitabu vingine nimesema sio.
Ala, sasa huyu naye nyi Wakristo kuna mambo mengine mnaficha, kumbe ati yako alikuwa ametolewa bikira na nani? Nyinyi wacheni hii story sasa. Subhanallah. Yaani hawa
Usiingilie hiyo. Tumalizie hii.
sasa itakuwaje hayuko bikira wakati yeye ndio ameumbwa na Adam tu ndio wako duniani? Hala.
Nimesema vitabu vingine. Haya, malizia hii.
Hizo vitabu pia ungetutajia ndio tuvijue.
Kuna nitakuja nazo.
So hao wameumbwa hivyo. Akaja Isa ibn Maryam. Sawa eh? Huyu naye ameumbwa kutokana na mwanamke bila mwanaume. Yeye ametoka kwa mwanaume, hakuna mwanamke yoyote anayepatikana. Akawa na akakaa kwa tumbo na akazaliwa. Akaja mimi na wewe, kunapatikana wazazi wawili, baba na mama, kisha Mungu anatuumba tunakuwa. So Mungu anaumba apendavyo. Huwezi kumwekea mipaka kuumba Mungu. Na ndio ukisoma katika kitabu cha Mathayo, watu wakati walienda kusema wao ni baba wa Ibrahimu, Yesu aliwaambia Mungu akitaka anaweza kumuondolea kizazi Ibrahimu katika mawe. So Mungu kwa uwezo wake hata mawe anaweza toka binadamu, kwa sababu Mungu ni mweza wa kila kitu, anafanya anavyotaka, lakini anaumba anavyotaka. Hata wewe angetaka atuumbe kisogo kiko huku na mdomo iko huku, angetuumba. Lakini kwa kupenda kwake akatuweka hivi na hivi na hivi. So anaumba anavyotaka. Mungu anadecorate anavyotaka.
Kwa hivyo kwa mujibu wa Quran, binadamu ameumbwa kwa udongo kulingana na hiyo aya.
Ya ametokana Adam, ule Adam ametokana na udongo. Yaani asili ya Adam, Adam ndio ametokana na udongo. Na sisi kwa sababu matilio yetu ya mwanzo ni udongo, ndio tunarudingi kwa udongo, na ndio tunasema pia sisi ni udongo,
Ona, mwanadamu ameumbwa kutokana na udongo.
Sio mwanadamu.
sio mwanadamu.
Hebu soma hiyo aya.
Adam sio mwanadamu.
Hii
Inasema Isa ibn Maria Aliumbwa kwa udongo kama Adamu ama haijasema hivyo?
Haijasema mwanadamu. Rudia hiyo aya 3:52.
Nitajisomea hii aya hii.
Kiswahili ni kigumu kumbe.
Rudia vizuri. Adamu hawezi itwa mwanadamu. Sisi tunaitwa mwanadamu kwa sababu tumetokana na Adamu. Adamu anaitwa Adamu, haitwi mwanadamu.
Hebu soma hii aya.
Rudia 3:50.
Bila shaka hali ya Isa kwa Mwenyezi Mungu ni
Bila shaka
Ni kama hali ya Adamu.
kama hali ya Adam,
ni Adam, si mwanadamu ya Adam.
Aha. Ni kama hali ya alimuumba kwa nini?
Sisi ndio tunaitwa wanadamu. Adamu hawezi itwa mwanadamu kwa sababu sisi ni watoto wa Adam, ndio tunaitwa wanadamu.
na huko ni kufananishwa, ni kama hali ya
Hapa lazima nifungue hapa lazima ni kama hali ya Adam lakini kinachosababishiwa hapa sio ile udongo asilia yake, ni maneno yaliyotamkwa.
Ni kama hali ya Adam aliumbwa kwa udongo.
Alimwambia Adam kuwa, akawa. Kisha Nabii Isa aliambiwa kun fayakun.
yes.
Hiyo ndio inatumika pale. Qur'ani bahari yake, tumeenda madrasa tukakalishwa chini pole pole, na bado mimi mwanafunzi. Sasa swali yoyote ukileta kwa Qur'ani huwa na makini sana, lakini sio ile ya kurukaruka hapa unadondosha hii unadondosha ile, hapana. Ukija kwa makini kutaka kuelewa utaelewa, ukitaka kupoteza ndio hiyo unabaki na upotovu.
Haya, wacha hiyo tulie kwa hapo kwa sahihi. Kuna
Sasa hapo hapo kwa Adamu hapo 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 nataka tukae hapo kidogo, maana hata mchungaji aliongea kidogo akaenda. Ndio hiyo maswali pia na mimi nataka kuuliza. Huyu Adam kwa nyinyi wa Kristo aliumbiwa wapi? Hapa duniani au peponi? Mnafunzwa aje nyinyi wa Kristo? Nabii Adam aliumbiwa wapi? Manake elimu yetu tofauti na yenu.
wacha kufunzwa huwa tunajisomea. Aliumbwa katika bustani la Edeni.
Liko wapi? Liko duniani au liko peponi? Paradise.
Maelezo yake katika Biblia hamna lilikuwa wapi, lakini kulingana na wanasayansi na ambao wanachambua vitabu wanasema liko modern Turkey, mahali mto unaitwa Euphrates na Tigris unapita. Hiyo ni historia. Hiyo sitaki kuiamini.
So Adam ameumbiwa hapa Turki, nchi ya Waislamu eh?
Nimesema kulingana na wasayansi na
Oh, so kulingana na Biblia haijui, haikueleza in short.
Biblia haijaeleza Eden iko wapi.
Euphrates iko Iraq, sio
Iko Uturuki, iko Uturuki.
Oh.
haiko Uturuki, iko Iraq.
Iko mito mbili, Euphrates na Tigris.
Kwanza hakuna shida, hakuna shida. Elimu bahari yake ni kwa Qur'ani. Sisi tunaambiwa Nabii Adam ameumbiwa peponi, paradise
Hiyo ni kitabu cha Qur'an.
cha Qur'ani.
Na Biblia inasema ni Eden.
Tulia kwanza. Biblia haijasema hiyo Eden iko wapi.
Haijasema, ukweli ndio huo.
So haijafafanua hiyo elimu. Sisi tunaambiwa ameumbiwa peponi, kisha akaambiwa tokeni huku mteremke, na wakaambiwa mtakufia huko duniani, lakini kisha tutakuja kuwarejesha huku peponi.
Sijasoma hiyo.
Hujasoma eh? Qur'ani 2:27. Anza hapo. Kama haya haijanitoka ndio hivyo.
2:27
Tumpe elimu bure.
au tuanzie 30 kabisa mwalimu. Wakumbushe habari hii. Malaika alipomwambia mwenye Mola wako alipomwambia malaika,
Anza 30 tuteremke, asikie habari zote.
mimi nitaleta viumbe wengine kukaa katika ardhi, nao ndio wanadamu.
Asante.
Wakasema malaika, utaweka humo watakaofanya uharibifu humo na kumwaga damu, hali sisi tunakutukuza kwa sifa zako na kukutaja kwa utakatifu wako.
Asante. Asante.
Akasema Mwenyezi Mungu, hakika mimi ninayajua msiyoyajua.
Asante.
Na Mwenyezi Mungu akamfundisha Nabii Adam majina ya vitu vyote, kisha akaviweka mbele ya malaika, na akasema kuwaambia malaika, niambieni majina ya vitu hivi ikiwa mnasema kweli kuwa nyinyi ndio wajuzi wa mambo.
Aha. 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 Aha.
Wakasema malaika, utakatifu ni wako, hatuna elimu isipokuwa ile uliyotufundisha.
Aha. Naam.
Bila shaka wewe ndio mjuzi na ndiye mwenye hekima, mwenye kuweka kila kitu mahala pake.
Aha. Naam.
Akasema Mwenyezi Mungu, ewe Adam, waambie majina yake.
Aha.
Alipoambia majina yake alisema Mwenyezi Mungu, sikukwambieni kwamba mimi ninajua siri za mbinguni na ardhini?
Msujudi. Aha. Asante.
Tena nayajua mnayodhihirisha na mliokuwa mnayaficha.
Aha.
Na wakumbushe watu habari hii tulipoambia malaika, msujudieni Adam, yaani mwadhimisheni kwa ile elimu yake aliyopewa.
Aha.
Wakamsujudia wote isipokuwa Ibilisi, akakataa na akajivuna, na tokea hapo alikuwa katika makafiri, ila alichanganyika tu na malaika.
Teremka.
Na tulisema baada ya hapo kuambia Nabii Adam, ewe Adam, kaa wewe na mkeo katika bustani hii peponi, na kuleni humo maridhao popote mpendapo.
Iko mbele, iko mbele. Asante. Rudia vizuri asikie.
Na tulisema baada ya hapo kumwambia Nabii Adam, ewe Adam, kaa wewe na mkeo katika bustani hii peponi.
Peponi maanake paradise, ndio kulikuwa na bustani, yani kuna matunda,
Maana ya peponi kulingana na wewe ni paradise, sio mahali mapepo wanakaa.
yani paradise. Nitakuja huko, nitakuja, nitakuonyesha. Hata Yesu anasema anaenda peponi, maanake atakuwa akienda kwa mapepo mahali anakaa.
Naona wachungaji wanatoa mapepo eh?
Nitakuonyesha.
Wako na
Hakuna shida, nitakuonyesha hiyo.
mahali wanaenda,
Wacha tumalize hiyo. Malizia.
Si mnaambia kama maiti wenu mlaze mahali pema peponi.
na nataka kwenda peponi.
Inasema na kuleni humo,
Aya, alafu nyinyi Wakristo sinasikianga mnasema Mungu amlaze mahali pema peponi. Ala, kwa kumbe mnamrashanga watu kwa majini nyinyi eh? Yaani hawa wananifurahisha saa zingine. Unajua akiona ukweli anataka kuitwist. Wao tu ndio ukienda kwa mazishi unasikia Mungu mrashe mahali pema peponi, kumbe ni kwa majini. Aya, wacha nimalize.
Uniambie maana ya pepo yenyewe.
Pepo tunajua sisi ni paradise. Yaani inaitwa Jannah in original language yake. Malizia.
kaa wewe na mkeo katika bustani hii peponi,
Sasa wao walikuwa wanaishi peponi. Sikiza, walipofanya makosa wanaambiwaje?
na kuleni humo maridhaa popote mpendapo, lakini msiukaribie mti huu tu,
Asante.
msije kuwa miongoni mwa waliodhulumu nafsi zao kwa kukhalifu amri ya Mwenyezi Mungu.
Asante.
Lakini shetani yule ibilisi adui yao aliwatelezesha wote wawili,
Waliteleza.
wakahalifu amri ile,
Wakaharifu amri ya Mungu.
wakala katika mti huo waliokatazwa,
Wakala katika mti huo waliokatazwa. Qur'ani haijatueleza huo mti ni nini. Sijui kama nyinyi Wakristo mmeelezwa miti ni nini hiyo.
Maana ya mti ni mti.
Oh. Malizia.
Unajua watu wanatafsiri vibaya sana hii.
Si ndio nakueleza. Wale wanatafsiri sijui. Mimi nimekuambia kwa mujibu wa Qur'ani hijatueleza hiyo miti ilikuwa ni ya maembe ama ya nini, hijatueleza.
Kwa mujibu wa Biblia, huo mti sio ule watu wanafikiria kwa mawazo yao mabovu.
Mimi sijauliza hao wanafikiria kwa mawazo yao mabovu. Unajua usije ukanizungusha. Mimi nilikuwa nakuuliza, je, kwa Biblia mumeelezwa hiyo miti ilikuwa ya aina gani?
Imejieleza Biblia yenyewe.
Oh, ilikuwa ya aina gani?
Imejieleza Biblia.
Asante, tarudi huko, acha nimalize tu.
na akawatoa katika ile hali waliokuwa nayo. Tukawaambia, nendeni hali ya kuwa maadui nyinyi kwa nyinyi,
Wakaambiwa nendeni hali ya kuwa maadui nyinyi kwa nyinyi.
na makazi yenu sasa katika ardhi,
Makazi yenu sasa itakuwa ni katika ardhi, sio huku sasa peponi. Malizia.
na mtapata starehe humo kwa muda mahsus.
Mtapata starehe duniani kwa muda mahususi, na ndio unaona tunaishi miaka 50, miaka 30, miaka 20 tunakufa. Maanake starehe kidogo hapa duniani tunaondoka.
Kisha Adam akapokea maneno ya maombi kwa Mola wake, akaomba na Mola wake akapokea toba yake.
Naam.
Hakika yeye ndiye mwingi wa kupokea toba.
Tulia. Na Mungu, Nabii Adam aliomba msamaha ya yale mambo alikuwa anafanya, na Mungu akapokea tauba yake. Na ndio sisi Waislamu hatubebi dhambi ya asili. Hatunanga kitu kama dhambi ya asili. Kwa sababu Mungu aliteleza Adam na akamuomba Mwenyezi Mungu amsamehe. Malizia.
Mola wake akapokea toba yake. Hakika yeye ndiye mwingi wa kupokea toba kwa wenye kutubia, na mwingi wa kurehemu kwa wanaostahiki kurehemewa.
Teremka chini. Naam.
Ama Ibilisi hakutubia, kwa hivyo hakustahiki kurehemewa.
Ibilisi ndio alikataa kabisa, mpaka leo yeye ameng'ang'ania, amekataa kutubu. So sisi tumeelezwa Nabii Adam aliumbiwa peponi, na ndio unaona watu yoyote hata wanasayansi wanazunguka duniani wakishindwa Nabii Adam aliumbiwa wapi, wamekosa. Mwingine ndio huyo anasema Turki, mwingine anasema huko nini, lakini hakuna, kaumbiwa peponi. Wengine wanasema ni Iraq, kama una habari. Wanatheolojia wengine wanasemanga ni Iraq, Babyloni, ati hapo ndio Adam aliumbiwa. Hakuna hiyo area.
Wengine wanasema ni Yemen.
Wengine wanasema ni Yemen, wengine wanasema kama wao wamesema ni huko Turki. Hakuna kitu kama hiyo, lakini Qur'ani imetupa elimu yake vizuri. Uliza swali lingine.
Hawacha niuliza lingine.
Manake maswali naona mengi sana leo.
Lakini katika hiyo Edeni, hiyo mito miwili imetajwa sana, Tigris na Euphrates, na katika dunia ya sasa zinapita Uturuki. Wacha tuachane na hayo sababu itakuwa ni historia mrefu sana. Naam, vitabu vya Qur'an vingine vinasema Yesu atakuja kutawala ulimwengu. Huu mjadala tulikuwa nao tena ukahepa.
Wewe mwalimu, eh? Unakubaliana na hayo?
Hiyo iko katika hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu, ndio imetaja habari ya kuja kurudi kwa Nabii Isa ibn Maryam, lakini sijaibeba. Iko katika hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu, amemsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akizungumzia kurejea kwa Nabii Isa ibn Maryam, na atakuja na ataswalisha kwa msikiti na ataongoza kwa sheria ya Qur'ani. Lakini kwa sababu siko sahihi ningekusomea na sitakangi kuongea na kitu bila evidence.
Ni sawa. Ukweli
So leo sita nini hiyo kwa sababu sina, na watu hapo watasema naongea stories za jaba kwa sababu hawajaona ikisomwa. Sasa wewe lete yale tutanini humu.
ndio tujadili hiyo.
Kwanza hiyo tuiweke hiyo.
Kama unakubaliana na hiyo na mimi nakubaliana na hiyo.
Asante, ubarikiwe. Lakini atarudi akiwa Muislamu.
Sijakataa. Ukweli ni kwamba atakuja na atatawala ulimwengu.
Oh. Asante sana. Kama nani Qur'ani inatuambia, sio Qur'ani, hadithi inatuambia atakuja as just a ruler. Maana yake atakuwa ni kadhi. Unanipati vizuri?
Atakuja kutawala, atakuwa anatawala ulimwengu kwa amri ya nani?
Tulia tulia kidogo. Nikija nayo ndio tuweze kuisoma kuliko tuongee watu wengine wanashangaa tunatoa evidence wapi. Unanipata vizuri? Wewe unaijua, mimi najua na mimi naijua, lakini watu wengine kama huyo si umesikia ameanza kusema ati hiyo na Biblia inasema hivyo.
Na Biblia pia inasema hivyo.
So wacha nije na hiyo hadithi kesho tujadili hiyo. Kitu ikiwa macho inaonekana na watu.
Sawa.
Injika swali lingine kama umemaliza ukuwe Muislamu tumalize tuende msikitini.
Kwa leo namaliza mpaka tusome kesho ndio nitakuwa Muislamu.
Haya, inshallah. Hakuna shida. Unajua watu wakitaka elimu ndio hivyo, kwa sababu nikianza kuongea wengine wameanza kuniambia hiyo ni hadithi iko wapi? Hawana. Nataka kitu watu nitakuja nayo inshallah kesho. Mwalimu unikumbushe tuibebe kesho, tukuje na hiyo hadithi ya Abu Huraira ndio aweze kuipata. Maanake huyu ni mtu anapiga research sana huyu. Hivi karibuni mimi naona anasilimu tu. Inshallah Mwenyezi Mungu amuongoze. Unajua kuna group ya aina mbili. Kuna watu only a fool cannot change his mind. Wale watu wasomi wanajua hivyo. Only a fool cannot change his mind. Lakini mtu msomi anabadilishanga, anaenda anaona hapa iendi hivi, anabadilisha anaenda hivi. Na ndio unaona saa hii kama nchi ya Kenya namna tunavyoishi sio vyenye tulikuwa tunaishi zama ya 1990. Watu ambao wako saa hii ni wasomi. Hata ule mtoto wako ako nyumbani anaweza kuwa ni msomi kukuliko wewe. Wewe labda hukufika university, yeye amefika na ameenda mambo mengine anajua. So lazima uishi namna inavyotakana na ufanye research kwa wingi, kusoma kwa wingi, sio kuambiwa kwa wingi. Tatizo watu wanapenda kuambiwa kwa wingi kuliko kusoma kwa wingi. Na Hajatero sijui kama amefika. Hajafika, eh? Tulikuwa na mada ya nini? Mada ya sadaka, lakini wacha akuje. Elewa tena pole pole, mambo ya Mungu hayatakangi speed. Wewe wanakuita nani?
Gideon.
Gideoni. Jina kubwa hiyo pia. Mimi wananiita Salim Ngugi wa Nyoike, Muislamu, alhamdulillah kwa neema ya Uislamu. Wewe dini gani hivi?
Kristo.
Mkristo. Injika swali ya leo, ungependa swali gani kuwauliza Waislamu?
Fungua Quran 6:14.
Qur'ani 6:14.
Mwenyezi Mungu mtukufu anasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Sema, je, nifanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba mbingu na ardhi, naye hulisha wala halishwi? Sema, hakika mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza katika wenye kusilimu, na nikaambiwa usiwe miongoni mwa wanaomshirikisha Mwenyezi Mungu.
Swali langu ni nasikanga mkisema Muhammad, before Muhammad hao wengine pia walikuwa Waislamu, si ndio?
Naam.
Amana hapo Qurani inasema inaambia nani alikuwa anaambia maneno kwanza kabla sijasema?
Anayeambiwa haya maneno ni Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam.
Sasa kama ni Yesu anaambia hayo wa kwanza kusilimu, kumaanisha before yeye hakukuwa na Waislamu
Aya, burudia hiyo aya vizuri pole pole, Kiswahili usikie.
Sema, je, nifanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, naye hulisha wala halishwi? Sema, hakika mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza katika wenye kusilimu.
katika kwenye kusilimu, si ndio?
Sikiza.
Hao wa kwanza kumaanisha hakukuwa na wengine.
Katika
Tuseme huyu huyu na mimi tu aliamrisha hao wa kwanza.
ndio nataka tuende pole pole, sina shida. Nataka kwanza tuelewane na hii aya niende ingine.
Amaliza.
Niwe wa kwanza katika wenye.
Niwe wa kwanza kusilimu.
Sasa ikiingia kuna wenye, maanake kuna wengi.
Kuna wengine
Umenipata vizuri eh? So kuna wengine ambao wamefanyaje?
Asi ati wamesilimu.
Kwa sababu anaambiwa awe wa kwanza katika wenye kusilimu, sio awe wa kwanza Muislamu. Ingesema awe wa kwanza Muislamu, hoja ingekuwa ni katika wenye kusilimu, maanake kuna wengine walikuwa na hiyo mtindo, lakini wakati wake, wakati wa zama yake, yeye ndio wa kwanza, kwa sababu yeye ndio kiongozi.
Pana
Sasa wakati wetu yeye ndio wa kwanza katika umma huu, hii generation, yeye ndio wa kwanza. Kwa mfano, wakati watu wanachagua viongozi, rais ndio anakuwa kama mzalendo wa kwanza katika ile nchi, ambaye ndio yule rais yuko. Sio kumaanisha baada yake hakukuwa wengine, hapana.
Kumaanisha before Muhammad kulikuwa na wengine ambao ni Waislamu.
Ya, kulikuwa wengine akina Musa, Ibrahimu na wale wengine
Akina Nuhu
Haya.
akina Nuhu na wengine wengi walikuwa.
Yesu alikuwa Muislamu. Musa alikuwa Muislamu na Yesu alikuwa Muislamu. Isa.
Kwanza tuanze na gani? Ndio kuja nini?
Haya, tuanze na Isa alikuwa Muislamu.
Isa alikuwa Muislamu?
Wapi imeandika wapi?
30 30 Qur'an. Mbona vitu vizuri hivyo? 30 30 Qur'an. Fungulie tu vizuri. Tena pole pole, usiwe na wasiwasi. Nitolee hii ya Kiswahili.
30 kwenye kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
30 30.
Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa,
Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa.
ndilo umbile Mwenyezi Mungu aliloumbia watu,
Hiyo dini ndiyo Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu.
yaani dini hii ya Kiislamu.
Yaani dini ya Uislamu ndio watu wote waliumbiwa, akiwemo Nabii Isa ibn Maryam, kwa sababu ameumbwa. Hata wewe ulikuwa Muislamu.
Hata kina Adamu hao.
Wote. So Nabii Isa ni Muislamu na mpaka leo hakuna mtu mwingine ametoa dini nyingine ya Nabii Isa. Alikuwa ni Muislamu.
Alikuwa Muislamu.
Na ndio hiyo tunaambiwa wote wameumbiwa katika umbile moja la Kiislamu. Kisha Mungu akaongeza 42:13 Qur'an.
42:13
Anza 12.
inasema 12, mwalimu, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, funguo za mbingu na ardhi ziko katika 13.
13.
Amekupeni sheria dini ile ile aliyomuhusia Nuhu
Kwanza ndio Muhammad wakati anafunuliwa anaambiwa, sikiza, hatujakupa dini mpya, tumekupa sheria ya dini ile ile tuliyomuhusia Nuhu,
na tuliyokufunulia wewe Mtume Muhammad,
na tuliokufunulia wewe ni hiyo hiyo ya Nabii Nuhu.
na tuliyowahusia Ibrahimu
Na hiyo dini ndio Ibrahimu alikuwa katika hiyo dini, na Musa tulimpatia hiyo hiyo dini tumekupa wewe Muhammad, na Isa yani Yesu, hiyo hiyo dini ndio tulimpatia.
na Musa na Isa, kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwayo.
Sikiza, wanaambiwa wasimamishe dini moja. So dini ilikuwa moja kabla haijafanyika nini? 368 Qur'ani, piga mchuzi wake. Nyinyi ndio mmekuja kuharibu
Mazingira.
mazingira, yani mkaharibu yale mazingira. Piga fanusi yake 368. Maswali naona mengi, naona yanachipuka chipuka tu.
368 inasema, kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu
Dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu
inawafikiana kabisa na aliyokuja nayo Nabii Muhammad,
inafikiana sawasawa na aliyokuja nayo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malizia chini.
na hiyo ya Nabii Musa
Na hiyo ya Nabii Musa ni sawa na hii ya Muhammad Uislamu, na ya Nabii Isa Yesu mtoto wa Mariamu ni hii hii ya Uislamu.
na ya Nabii Isa ilikuwa vivi hivi kabla ya kuharibiwa na Mayahudi na Manaswara.
Kabla mjaharibu sasa.
Na nikuulize swali.
Ilikuwa hivi hivi.
Nikuulize swali.
Lete
Huwa mnaamini vitabu vyote zenye ziko kwa maktaba ya Uislamu?
vitabu.
Vitabu vyote zenye ziko katika maktaba ya Uislamu mnaamini? Ya Kiislamu amini.
Vitabu vya Kiislamu kivipi yani? Kwa sababu sisi vitabu ambavyo tumetajiwa katika Qur'ani ni kitabu cha Taurati ilipewa Nabii Musa alayhi salam, ikapewa Daudi, akapewa Zaburi, akapewa Injili Nabii Isa ibn Maryam.
Hata sikuwa nakuuliza hivyo lakini umekuja pazuri.
Vitabu vyote ambavyo vimeandikwa hatuwezi amini zote, kwa sababu inawezekana mtu akaandika kitabu kumbe alikuwa na upungufu wa akili wala labda hakusoma vizuri.
Ngoja. Ngoja.
So lazima tuangalie mwandishi nani, katoka wapi, manhaji yake gani.
So sio mtu kama umesema tu mimi ni Muislamu ukaanza kuandika kitabu chako, watu Waislamu wakapokea. Waislamu sio hivyo. Lazima tujue umetakaraji wapi, umesoma wapi, ili uwe umefika kiwango cha kuandika kitabu.
Na kitabu kimeidhinishwa na nani?
Na kimeidhinishwa na nani? Nani alikubali kitabu kinafaa kupelekwa kwa umma kufunzwa?
Sawa. Mko na Torati, mnaamini Torati, si ndio?
Yeah.
Zaburi mnaamini.
Kabisa.
Injili mnaamini.
Kabisa.
Mko nayo kwa Quran?
Hatuna.
Kwa nini hamna kama mnaamini?
Kwa sababu tunaamini.
Mnaamini ni aje na mna kwa katika Quran?
Tunaamini kwa sababu tunaamini Musa alikuwa. Wewe unaamini Musa alikuwa?
Yeah.
Ako wapi? So kuamini kitu hatuamini kwa sababu tunakiona na macho.
Mbona mna vitabu vyao?
2:2 Qur'ani.
Mbona mna vitabu vyao?
Kutulia, tunaamini kitu maadamu kimesemwa na Mungu na mtume wake. Tumeambiwa Ibrahimu alikuwa. Mimi sijaipatana na Ibrahimu, ama wewe ulipatana na yeye? Lakini unaamini
Yuko. Sasa si kuna
Sikiza 2:2 Qur'ani.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi na mwenye kurehemu.
vitabu vyao?
Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Ni uongozi kwa mchao Mwenyezi Mungu ambao huyaamini asiyoonekana maadamu yamesemwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake.
Sisi tunaamini kitu chochote maadamu kimesemwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Tunaamini kuna moto, hatujapanda huko tukaona hiyo moto ni ya kuni ama iko namna gani ama Mwenyezi Mungu amesema kuna moto ambaye kuni zake ni watu na mawe, tunaamini kwa sababu maadamu imesemwa na Mungu tunaamini. Mungu amesema kuna malaika, tunaamini. Asijaipatana na malaika hapa kwa kona, ama wewe umeshaipatana na malaika?
Sijawahi.
Na lakini unaamini wako?
Yeah.
Alafu so tunaamini kitu tulichoambiwa kuwa Musa alipewa kitabu, tunaamini hata kama hatujakiona tunaamini. Tunaambiwa Daudi alikuwa nabii na mfalme, tunaamini. Hatujaenda tukachungulia ufalme wake, lakini tunaamini kwa sababu Mwenyezi Mungu kasema, mtume wake kasema. Sisi tunaridhika na hiyo.
Sasa fanyeni hivi. Yaani mtafute kitabu cha Injili, Torati, hizo zote mweke kwa Quran. Niko swali ya mwisho hapa.
Saa hii hatuna haja ya kutafuta Taurati, Injili na Zaburi tuweke kwa Qur'ani, kwa sababu Mungu asatuambia hiyo saa hii sio mwongozo wetu.
Biblia tuko nazo.
Qur'ani 17:9. 17:9 Qur'ani, Sura Isra.
Biblia basi kwa Biblia tuko nazo sisi.
Narudi kwa Biblia unitolee. Tulia usikonde. Narudi kwa Biblia unitolee. 17:9. Hatuna haja ya kutafuta Injili saa hii. Mwongozo tuko nao. Mungu anasemaje 17:9 Qur'ani?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Hakika hii Qur'ani
Hakika hii Qur'ani
inaongoza katika njia ya Mola, katika njia iliyonyooka kabisa.
Bas sisi tunaambiwa mwongozo wa saa hii ni hii Qur'an. So hatuna haja na mwongozo mwingine.
Hebu rudia hapo.
Arudia.
Hakika hii Qur'ani inaongoza katika njia iliyonyooka
Bas
Nani alikuwa anasema haya maneno?
kabisa.
haya maneno yamesemwa na Mwenyezi Mungu, yakaja kwa Jibril, yakaja kwa Mtume Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ndio nabii wetu.
Okay, Muhammad hakusoma na hakuwa anajua kuandika, si ndio? Kama Jibril alikuwa amletea maneno, alikuwa nani alikuwa anaandika hayo maneno?
Kuandika ama kusoma? Wewe umesema hakuwa amesoma ama nini?
Hakuwa amesoma na hakuwa anajua kuandika, si ndio?
Sikiza, nani kwanza alimsomesha Qur'ani 53:3.
Ngoja.
Ana mwalimu wake. Hata wewe huko unajua kusoma, ulifunzwa. Na unataka nikuonyeshe Muhammad alisoma, lakini hakusomeshwa na binadamu.
Hebu tuanzie hapa kabla hujasoma. Nani alisilimisha Muhammad?
Ndio unataka sasa kumsilimisha ndio awe Muislamu.
Nani alimsilimisha? Yeah.
Asante. Qur'ani 6:130. Bwana, vitu vizuri. Yaani wewe nimekupenda kwa sababu wewe kusilimu rahisi.
600
130 ama 129. Qur'ani 6 ama sijakosea.
anasema Mwenyezi Mungu
6:129.
6:29. Na vivi hivi
Nipotea.
Inakuja tu, inakuja tu, usiwe na wasiwasi.
Au ni 25.
Iko hapa katika 6. Huwezi kunitoka katika aya za mwisho mwisho. Swali nzuri hili nataka kunitoka. Dakika moja tu. Anza 160. Ni inanitoka tu kidogo. Unajua binadamu anaghafirika. Anza 160.
anasema Mwenyezi Mungu afanyaye kitendo kizuri
Oh, Jatero amefika. Sasa sikiza.
atalipo mfano wake mara 10.
Si umeuliza nani kamsilimisha Muhammadi? Sasa tulia usikize vitu. Yaani nani kamuongoza ndo awe Muislamu? Sikiza 160 anza.
Uende 161.
Afanyaye kitendo kizuri atalipwa mfano wake mara 10, na afanyaye kitendo kibaya hatalipwa ila sawa nacho tu.
Asante. Asante. Hey. Asante.
Basi kwa rehema ya Mwenyezi Mungu nao wote hawatadhulumiwa.
161.
Sema,
Sasa Muhammad anaambiwa kul, sema. Sasa nani alimuongoza Muhammad akawa Muislamu?
kwa hakika mimi
Kwa hakika mimi Muhammadi,
Mola wangu ameniongoza katika njia iliyonyooka,
Mola wangu Mwenyezi Mungu ndiye amemuongoza Muhammad kwa Uislamu, sio binadamu. Malizia.
katika dini iliyo sawa sawa kabisa,
Katika dini tena iliyo sawasawa kabisa.
ambayo ndiyo dini ya Ibrahimu aliyekuwa mwongofu, wala kabisa hakuwa miongoni mwa washirikina.
Hey. Swali lingine leta.
Ngoja, niko na swali.
Ndio nataka ulete maswali. Aliyemuongoza Muhammad ni Mungu, aliyemuongoza Musa ni Mungu. Hawa manabii hawajaongozwa na binadamu yoyote. Na ndio unaona Musa aliongozwa wakati yako kichakani. Musa alikuwa akifanya mambo ya unaitangwa aje na Kiswahili hii kondoo, yani kulisha, mchungaji. Akiwa huko ndio akaona kijiti kina moto, akaenda yeye peke yake, Mungu akamuongoza. Muhammad naye ameenda katika pango, ndio ameongozwa na Mwenyezi Mungu yeye peke yake akiwa mle analetewa mwongozo na Mwenyezi Mungu. Mungu ndiye anaongoza manabii wake, sio binadamu yoyote.
Okay, hii Korani Muhammad akipewa alikuwa wapi?
Hii Qur'ani Muhammad akipewa imeteremka Maka miaka 13 na Madina. Alikuwa Maka na Madina. Maka imeteremka miaka 13, Madina imeteremka miaka 10.
Kuna swali lingine.
Leta.
Hii Korani mnasoma ndio original? Kwa sababu nasikia kuna zenye zilichomwa, ni zipi na hii ni gani?
Andiko gani nasema kuna zile zilichomwa? Najua afadhali tuende na hizo, ni propaganda na stori za jaba.
No, nilisikia.
Mi najua umesikia kwa wale wanapiganga stori za jaba.
Ndio nataka uniambie ni ukweli ama ni uongo.
Hiyo ni uongo kabisa, hakuna kitu kama hiyo. Hiyo ni story ambao watu wanachuki na Uislamu, wanajaribu kuleta propaganda.
Kwa hivyo hakuna.
Hakuna.
Mimi nataka kujua tu hiyo.
Ndio nikakwambia hata mimi kabla sijasilimu niliambiwa ukiwa Muislamu ukikufa unatolewa matumbo. Niliposilimu nikaenda kuangalia mtu ndio nione akitolewa matumbo, nikaona ni uongo, hakuna. So hizo zote ni story.
Sasa kuna
Wengine ukienda hapa Ukambani unaambiwa ati ukitaka kuwa Muislamu unapigwa na mayai 7 iliyooza. Tena unapigwa asubuhi, tena unateremsha nguo, unainama hivyo, alafu makalio inakaa juu, unagongwa ya kwanza taa ipasuke, ya pili taa, mpaka 7 ati ndio uwe Muislamu. Na ni uongo, ukiwa Muislamu ni maneno hapa hapa. So hizi ni propaganda nyingi zimewekwa dhidi ya Uislamu.
so hakuna.
Hakuna. Hii ni urongo.
Hizo dakika 5 kuna kitu hapa nataka unisomee, uniambie ni ukweli ama ni cha uongo.
Haya, leta tuisome hiyo. Unataka inasomwa kitabu gani?
Soma hii.
Ngoja, kitabu gani?
Si usome.
Kitabu gani?
Hamna.
Kitabu gani?
Tulia kidogo, sitaki nisome ya
Okay.
Aya gani?
simu.
Mko na kitabu cha halali na haramu.
Hatuna kitabu cha halali na haramu, hizo ni vitabu watu, ni
Aya gani kwenye Qur'an
Sasa kwa Korani.
Qur'ani. Sikiza.
au Biblia? Aya gani?
Katika kitabu cha halali na haramu inasema hivi.
Aya, sikiza nikufunze. Sikiza nikufunze. Sisi hatuna kitabu cha halali wala cha haramu. Kitabu chetu Qur'ani imesema, na hakika hii Qur'ani ndiyo inayoongoza katika njia iliyonyooka. Apart from Qur'ani, tukiona kitabu ingine inasema mambo zake na sijui nani kapewa nchi gani.
Sheikh ndo hii ni sheikh fulani aliandika.
Labda akaandika mashehe yake na mambo yake, hiyo
Achana na mambo ya hakuna shehe.
Kwa hivyo muamini.
hatuwezi. Si umetuambia ni shekhe ameandika, sisi hatudili na mambo ya shekhe, sisi tunadili na Qur'ani.
Mambo ya mashehe hapana. Tunadili na mambo Mwenyezi Mungu na mtume wake.
Mwenyezi Mungu mbili mbili Qur'ani. Hebu mrudie, hatudili na mambo ya mashehe, tunadili na mambo gani?
Mambo ya mashehe,
Mbili mbili Qur'ani.
Kwa hivyo muamini.
Leo shekhe akikaa chini aandike, tulia, hatuwezi amini.
mambo ya mashehe ni
Leo shekhe akakaa chini kama mimi ama mwingine akaandika msikitini tuwe tunaenda saa 3 asubuhi, nitafuata mambo ya shekhe wakati sio hivyo?
thubuti yako.
Unaona, sikiza, sisi tunafuata maneno gani? Mbili mbili Qur'ani.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, na ni uongozi kwa wamchao Mwenyezi Mungu ambao huyaamini yasionekana maadamu yamesemwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake.
Sisi tunaamini maneno yamesemwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Short and clear.
Ya mshehe
Ya mashehe lazima atuambie ametoa wapi hapa ndani ya Qur'ani, sio mambo yake.
Haya, sikiza.
Hapa Qur'ani ulitoa wapi hiyo story?
Swali ya mwisho. Swali ya mwisho. Hii mmekataa ni ukweli.
Sasa tuna goja kidogo.
Sawa? Kwa sababu mmekataa ukweli, wacha niende nifanye research na waletea.
Goja kidogo kabla hujafanya research. Mimi niko na kitabu imeandikwa na Tito. Tito ambaye anajiita nabii ako pale Tanzania. Anasema Ukristo unakubali ushoga.
Hiyo ni kitabu ya Tito. Nikichukua niambie Wakristo wafuate, ni haki?
Kitabu gani hicho?
Ni iko ya Tito.
Si wewe ndio kuja nacho kesho.
So utaamini?
Ndio kuja tusome utawaambia.
Ndio nasema kabisa, nasema nikikuja, tulia, ndio nataka nikuulize sasa. Nikikuja na kitabu cha huyo utakubali ama utafuata Biblia?
Nitafuata Biblia.
Si unasikia? Nitafuata Biblia. Anataka ubishi. Biblia ndio nafaa kufuata, sio vitabu vya mtu. Mtu anaweza andika story yake.
Lakini hizi vitabu zote si mko nazo nyinyi katika maktaba yenu?
Hiyo kitabu hatuna. Sasa wewe tuletee kwa Qur'ani ambao sisi tuna ndio mwongozo wetu. Hizi vitabu vya pembe sio chetu.
Sasa kitabu ni chenu na muamini.
Chetu tunaamini Qur'ani imekuambiaje? Tunaamini maneno yamesemwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Sasa unataka tuharifu Qur'ani? Sasa ya mtu anaweza kuwa amepiga jaba yake akaongea akasema ni shekhe na kumbe labda ni Mkristo. Nitajuaje kama alikuwa shekhe ama alikuwa Mkristo? Andike tu hapa juu, nimeandika ngoja kidogo. Kwa mfano, kuna watu wanaandika vibao huku barabarani. Anasema mimi ni Shekhe Ibrahimu kutoka Zanzibar, natibu maradhi, ukimwi, sijui kisirani nyumbani. Hiyo ni biashara yake anafanya, huyo sio shekhe. Sasa mimi huwezi kuja ukaniambia fuata ile maneno ya yule shekhe. Hiyo ni title. Mwingine naye akasema mimi ni mchungaji nakubalia wanaume wawane wanaume kwa wanaume. Hiyo ni mambo yake. Huwezi kuniambia nichukue niambie Wakristo fuateni hii.
So, huwa mnaamini vitabu za hadithi za Muhammad?
Wewe.
Hizo mnaamini?
Rudia Qur'an mbili mbili Qur'an.
Sasa sikiliza sasa tena.
Hapo hapo.
Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, ni uongozi kwa wamchao Mwenyezi Mungu na ambao huiamini asionekana maadamu yamesemwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake.
Kama ni mtume amesema tunaamini.
Kama ni mtume anasema hakuna shida.
Hiyo.
Sawa, nitawaletea ingine kesho.
Asante.
Karibu sana.
Si unajua mjadala lazima tu nini?
Karibu sana mdogo wangu.
Wacha nisalimie tu Jatelo. Jatelo njoo tu. Wewe njoo, usiwe na wasiwasi. Wewe njoo na hiyo yako utaleta kesho sijui ya nani. Jatelo, kabla sijamaliza niko na zawadi hapa. Wewe nilikupa zawadi, si ndio? Wewe ulisema ya Kiswahili. Sina ya Kiswahili. Na niliambia hata watu jana sina ya Kiswahili, nasubiri ya Kiswahili ikuje, niko na ya Kizungu.
Ambia watu wenye wana print wa print mingi za Kiswahili.
Wa print nyingi za na ndio nimewaambia zinakuja. Mimi niliwaambia Kizungu. Si kusema Kiswahili bado, zikija nitawapatia za nini? Kizungu tu ya kusoma ya Kizungu. Tulieni, ni ndogo, ni ndogo. Pole pole tu, ni ndogo, usirarue, ni ndogo sana, sio nyingi. Mpe moja hiyo tu tumalize. Ni hivyo, ni hivyo, ni hivyo. Nitawaletea za Kizungu ziko. Sawa eh? Za Kizungu ziko, za Kiswahili tunasubiri zikuje. Unajua sasa kuna wale Waislamu ambao mashallah Mwenyezi Mungu amewaneemesha. Sasa wakijiangalia angalia wananiambia Salim, tunakutumia vitabu 100, patia watu, na kutumia hizi patia watu. Najua hivyo eh. Sasa Jatelo ya Kizungu iko Nitakuletea kesho, iko ya Kizungu. Nitakuletea inshallah kesho. Ya Kizungu, ya Kiswahili bado hazijaingia. Ya Kiswahili nilileta hapa zote zikaenda. So nitaleta nyingi za Kiswahili inshallah. Manake watu wanafahamu lugha ya Kiswahili sana. So Jatelo time nayo imeisha. Manake wewe nawe unakuja retreat kesho ni Sunday. Mimi najua kanisa unaweza funga kuanzia saa 8 hivi ukaja.
Kwani wewe ni ndugu ya Nikodemo?
Ukaja. Manake siku hizi zingine mimi najua unaenda kutafuta riziki, si ndio?
Bana, si watu wanaona.
Siku hizi zingine unatafuta riziki na ni kitu mzuri kutafuta riziki. Na Jatelo msije mkanichukia na wale wachungaji wako hapa. Mimi sijasema watu wasitoe sadaka. Mimi nahimiza watu watoe sadaka, lakini
Lakini
inakuliwa na nani? Hiyo ndio swali. So msije mkanichukia. Hakuna andiko inasema isitolewe, lakini nani anayekula? Sasa kesho salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kesho.
Wa alaikum.